Alama 3, lakini pia mpo juu pale.
Tumerejea na ndege kwanza, rekebisha. Ana swali. Ana swali upya.
Ali Kamwe bwana, mna alama 38 na mmemaliza michezo 15 ya raundi ya kwanza mkiwa mko juu, lakini pia mkiwa na alama nyingi. Tuambie siri ya mafanikio mpaka mkapata ushindi dhidi ya Namungo, mchezo ambao watu wengi waliona kama mgumu sana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumerejea salama jijini Dar es Salaam kutokea Lindi ambao tulicheza mchezo wetu dhidi ya Namungo Football Club. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC tukiwa vinara kwa maana ya kuongoza msimamo wa ligi. Hii haijakuja tu kwa bahati mbaya, haya ni matokeo ya maandalizi mazuri, kuwa na wachezaji wazuri, lakini pia kuwa na technical staff nzuri ambayo inaweza kushindana vizuri kwenye michezo ya ligi kuu. Tumecheza michezo 15 kwenye mzunguko wa kwanza, tupoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Ihefu. Kwa maana yake ni kwamba kuna vitu vingi positive tumevichukua, lakini yako yale ambayo tuyafanyia boresho kuelekea kwenye mzunguko wa pili. Ukiangalia ulivyokuwa mzunguko wa kwanza msimu uliopita na mzunguko wa kwanza wa msimu huu, sisi bado tulikuwa tunaongoza ligi msimu uliopita, mzunguko wa kwanza umemalizika, lakini ukiangalia tofauti ya pointi ya tulizonazo sasa hivi na za msimu uliopita, msimu uliopita tulikuwa na pointi nyingi zaidi kuliko sasa hivi, tofauti kama ya pointi 3 hivi. Maana yake ni kwamba sio tunatazama kuhusu ubora wa Young Africans, tazama pia na ubora wa timu nyingine, kwa sababu wakati kama huu msimu uliopita nafasi ya pili alikuwa anashika Simba, lakini msimu huu nafasi ya pili anashika Azam FC. Maana yake ni kwamba kuna improvement ya timu nyingine kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ukiona tumesalia pale pale na tunaongoza kwa michezo 15, basi lazima ujue kuna kazi kubwa imefanyika. Kujibu swali lako la msingi la Namungo, yes, ilikuwa mechi ngumu, mechi nzuri kwa sababu hatukuwa na matokeo mazuri kwenye uwanja ule dhidi ya Namungo. Toka wamepanda walikuwa wanatusumbua. Kwa hiyo safari hii tulikwenda kikubwa zaidi, tulikwenda tumejiandaa vizuri zaidi na Mwenyezi Mungu akawa upande wetu, tukaweza kufunga magoli yetu mawili na tumerejea Dar es Salaam na alama 3.
Sawa, baada ya mchezo wa Ihefu ambao mlipoteza, mmeshinda michezo miwili mbele. Hii ni bounce back mnafanya ama hamkufall, mko kwenye graph yenu juu kwa juu?
Baada ya mchezo wa Ihefu tulikuwa clear kabisa. Sisi hakuna mahali tumetangaza kwamba tunataka tumalize msimu bila kupoteza. Target ya Young Africans ni kumaliza msimu tukiwa machampioni, kwa maana ya kutetea ubingwa wetu. Iko mifano mingi sana duniani ya timu ambazo zimemaliza msimu bila kufungwa na hazikuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingia kwenye mkumbo huu wa kutamani kuwa unbeaten alafu hatuchukui taji. Kwa hiyo focus yetu namba 1 ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ukipoteza mchezo mmoja, maana yake haujapoteza lengo lako lote. Katika uwanja wa mapambano umepoteza bato moja, lakini ile vita yenyewe bado inaendelea. Kwa hiyo kuna mengi mengi tulijifunza kutokea pale, na ndiyo hayo yametuimarisha kwa michezo iliyofuatia, tumeweza kuokota alama na Mwenyezi Mungu amejalia tumekuwa kileleni. Kwa hiyo pale tunasema ndio darasa unapata, yani kuna mahala ukipata anguko, mwerevu huwa anainuka akiwa amejifunza ili asianguke tena. Kwa hiyo tumejifunza kutokea mchezo wa Ihefu na malengo yetu yakuwa ni kuchukua ubingwa, basi bila shaka tunaelekea tukiwa na nguvu kubwa.
Sawa, mnaanza kuzihesabu sasa unbeaten moja na sasa hivi ya pili.
Yes, kwa sababu tumefanya tathmini kwenye timu zinazoshiriki ligi kuu hizi 15, sisi pekee yetu ndio tuna uwezo wa kuvunja ile rekodi. Sisi pekee yetu Young Africans. Kwa hiyo tumetengeneza kwamba tumeweka rekodi, sasa tunakwenda kuvunja rekodi yetu sisi pekee yetu. Kwa hiyo sababu msimu uliopita wakati tunaanza kuhesabu hizi unbeaten, kuna watu kama walikuwa wana taarifa. Kwa hiyo this time around tunataka tushirikiane kwa pamoja. Sisi Yanga, nyie waandishi na timu nyingine, tuanze kuhesabu kwa pamoja. Zimefika ngapi sasa hizi? Inshallah tunatafuta 49.
Ali, kwa hiki ambacho mmekipata kwa mzunguko wa kwanza, tofauti yake na msimu uliopita, kama unaeleza kwamba msimu uliopita mmefanya vizuri zaidi tofauti na mlichopata msimu huu. Kama uongozi mnajilaumu au mnajivunia kwenye hapa mlipofika kwa msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita?
Hii ligi ingekuwa inakusanya Yanga senior team ya wanaume, Yanga Princess, under 20, under 17, Yanga veterani, tungesema sasa tuanze kujilaumu. Tunaelewa eh? Tufanye tathmini wenyewe. Lakini hii ligi inahusisha timu tofauti tofauti zenye mipango tofauti tofauti, malengo tofauti tofauti. Kwa sisi hatuwezi kuwa binafsi kusema kwamba tujitazame tu wenyewe. Ndio maana nimekuambia tumeheshimu pia improvement ya timu nyingine. Kama unamkwambia mfano sasa hivi nafasi ya pili ipo kwa Azam FC, hawakuwa hapo msimu uliopita.
Kwa maana yake wameimprove kusogea pale. Kwa hiyo unafanya tathmini ya ligi, haujitazami peke yako tu, unaangalia na wenzako kwamba kwa nini msimu huu tumefunga magoli machache compare labda na msimu uliopita. Unagundua kwamba wenzetu wameimarika zaidi. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata goli mbili, sasa focus inakuwa ni alama tatu. Kwa hiyo hatujafanya tathmini ya kujiangalia wenyewe tulipoishia. Hii itakuwa kiwango cha juu kabisa cha ujuha, yaani wewe kujiangalia tu mwenyewe, uangalii performance za wenzako. Kwenye ligi as long as ni michezo 30, lazima ufuatilie pia na wenzako. Ndio maana niliwaambia pia hata vita ya nafasi ya pili tunaiangalia kwa makini, tujue hawa wanaokuja wanakuja na kasi ipi. Sababu huwezi kuwa unaongoza ligi point 3, point 4 ukawa umerelax. Lazima uangalie pia wa chini. Yaani wana perform vipi, wanaweza ukislip wapi, wanaweza kufikia. Ligi ilipofikia saa hizi ndugu yangu, hauchezi tu mechi moja ukamaliza. Unacheza na calculation, unafuatilia mechi za mwenzako amepata sare. Hii sare ina maana gani kwangu? Nikishinda michezo hii inakuwaje, si ndio? Kuna mechi wenzetu wanakwenda mkoani, mechi ngumu anashinda. Mtu kama Azam amesafiri amekwenda ushirika, mechi ngumu, uwanja mgumu, ameenda kupata matokeo. Kwa hiyo akishinda wenyewe mnakuja mnafanya tathmini kama anaweza kushinda pia kwenye uwanja mgumu wa ushirika, kumbe ni threat kwetu. Kwa hiyo wenyewe mnapata pia kitu cha kuongeza kwenye maandalizi yenu. Kwa hiyo haitakuwa tena ligi ile kwamba tumalize msimu labda na point 15. Ni ligi ambayo inakupa picha kwamba hii ligi inaweza ikatupeleka hata mchezo mmoja wa mwisho hatujamjua bingwa.
Sawa, mchezo huu umetamatika, hatua inayofuata ni kombe la FA. Tunataka kufahamu mipango ikoje ya Yanga kwenye kombe la FA ambayo mnakwenda kulianza msimu huu.
Mipango ni kutetea mataji yote matatu yaliyochukua msimu uliopita. Tumeshatetea ngao, hili huwa amlizungumzi. Tumeshatetea ngao, tunaongoza ligi, tunakwenda kuanza mashindano ya Azam Sports Federation. Tunataka pia tuyatetee haya na hili taji pia. Kwa hiyo hakuna mahala tutaingia tukiwadharau kurugenzi, hakuna mahala tutaingia tukiwaona kama wao ni underdog kwetu. Mpaka wamefika hapa, wale ni wakubwa. Hawakufika bahati mbaya. Mpaka wamefika kwenye hatua hiyo wanakutana na Yanga, wale pia ni wakubwa wenzetu. Kwa hiyo tutajiandaa vile vile tunavyojiandaa na timu nyingine. Ikiwa huyu bahati mbaya sana wao, tukivaa jezi nyeusi wataenda kusimuliana huko Simiyu. Lakini tutaangalia pia, unajua sometimes zile jezi usitumie kila muda. Sasa kafika hatua tukaandika barua bana, sasa kanuni zikumbushwe na nini. Kwa hiyo tutaangalia. Kurugenzi tukapiga njano. Unaelewa?
Yaani mlivyosikia kwamba ni sio vizuri ama kikanuni hairuhusiwi kuvaa jezi moja mara tatu.
Hatujasikia maana. Yanga ifanye kazi na taarifa za kwenye mitandao. Taarifa rasmi ya Yanga itakuja kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Si hatujasikia mahala kokote.
Lakini afisa habari alizungumza kwenye moja ya chombo cha habari.
Bana, Yanga ifanye kazi na taarifa za kusikia tu kwenye kipindi cha redio. Taasisi zinafahamika na njia rahisi kuwasiliana zinafahamika. Ili sisi tujue lazima tuletee barua. Mtendaji mkuu aletee barua, bana, sasa tumeona nje zenu hizi zinakwaza watu. Kwa mujibu wa kanuni fulani inahusiana makwazo ya wengine, hamruhusiwi kuvaa. Kanuni hizi hamsomi kanuni.
Kwa jezi mtaendelea kuzivaa
Kwani zina kero gani? Hebu niambie zinaokela nini? Jezi zetu hazituwashi, hazituuzuru popote, wewe zinaokela nini? Tunazivaa zile. Na tuna plan, tumemwambia rais msimu ujao ikiwezekana asiumize sana kichwa. Amwambie sheria ngoi bwana, tia tu mzigo wa black hapa. Yaani pale ya nyumbani tunaweka tu njano, away na kijani, lakini black.
zote full black.
Msimu ujao pia.
Imekuwa ni jezi ya bahati.
Sio bahati, jezi ya maajabu.
Ya maajabu. Ali mwezi uliopita alikuwa ni Faisal mchezaji bora mwezi ligi kuu Tanzania bara. Mwezi huu wa Novemba amechaguliwa Fiston Kalala Mayele. Nyinyi mnajivunia kiasi gani kuona kwamba wachezaji hawa kwenu bado wanaonekana vizuri na kuwashinda wachezaji wengine ambao walikuwepo katika
Kitu kizuri kuhusu hizi tuzo bwana, zinatolewa na bodi ya ligi, bodi inayosimamia ligi yetu. Sio tuzo hizi za kupigiana simu. Bwana tumepandisha mchezaji bora, piga simu, hapana. Tuzo tunatoa na kamati ya tuzo, kamati maalum, kamati iliyojaa watu wanaojua mpira. Wanafanya tathmini yao, alafu ndo wanatoa mchezaji bora. Sio, nielewe? Kwa hiyo ukiona mchezaji wako amekuwepo kwenye orodha ile, huyo mchezaji ni bora kweli kweli. Yaani wataalamu wamekaa wamefanya tathmini, huyu mtu anastahili. Sio tuzo hizi za kupigiana simu, tuma messages zinavuka kadri unavyoweza, hapana. Tuzo hizi ni tuzo za wataalamu. Kama kuna mtu ana tuzo zake anaziandaa, anasema ni bora, hizo ni tuzo za, unajua zile tuzo bwana, piga simu, piga nini, tuma message kadri unavyoweza, piga kura kadri unavyoweza. Huku hamna. Huku ni jopo la wataalamu, makocha wanajua mpira, wanakaa wana discuss.